Aso
Dewey on the mix.
najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mpenzi msikilizaji, mimi naitwa Ramla Majaliwa na kuletea kipindi cha mwanamke ndani ya jamii, na nitakuwa hapa kwenye mtaa wa Petro Congo na kuja kuona wamama na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ya chapati na mandazi. Kwa hiyo ungana nami zaidi, utapata kujua mengi zaidi. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia, ninatembelea kwenye mtaa wa Petro Congo Uvira. Naona hapa nina mwanadada niko naye hapa, ni mchuuzi wa mandazi. Dada, habari yako?
Nzuri, sijui za kwako.
Salama, alhamdulillah. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Recho,
Recho. Sasa Recho, umeolewa wewe?
bado sijaolewa.
Bado hujaolewa. Kwa hiyo Recho, nimetaka nikuulize maswali mawili matatu kutokana na hii biashara yako ya mandazi. Katika hii biashara yako ya mandazi unajisikiaje na unapata faida gani hasa?
Kiukweli kazi yangu ya mandazi inanisaidia vitu vingi sana tena sana, kwa kuwa inanilishia jamaa yangu na mimi mwenyewe mavazi, yani kila kitu kabisa. Yani niko huru katika kazi yangu hii.
Sasa Recho, mbona wengine wanadharau hii biashara ya mandazi, wanasema haina faida, faida ni ndogo. Sasa wewe unasema inakulishia jamaa yako, inakununulia mavazi, kivipi hasa? Kwa sababu mimi sijakuelewa.
Kwa mtu asiyeijua anaweza kadharau, anasema kuwa eti watu hawapati kitu kwa sababu ile faida ya 1000, 2000 nikiipata kwa wingi na nilishia jamaa yangu, yani na familia yangu tunakuwa vizuri kabisa, yani naridhika na kazi.
Eti sasa dada Recho, unashauriaje wale wakina dada aiza wakina mama ambao wanakaa nyumbani, yani wavivu, hawataki hata kujishughulisha na shughuli moja?
Mimi kama shauri yangu nataka kuwashauria kuwa mdharau kazi hufa maskini. Mtu anajiona kuwa yeye anajua sana, yani anajiona kuwa yeye katika maisha yake ni mtu wa kujiachia tu, hataki kutafuta maisha. Kwa hiyo mimi nataka kuwashauri wadada kama hao. Yani kazi huwa ni kazi tu, yani fanya kazi kwa bidii, ila upatacho tu kidogo kinaridhisha.
Sasa dada Recho, nimesikia hapa mtaani kuna uvumi umevuma eti kwa sababu ya hivi virusi ya corona, yani vitu vimepanda bei. Sasa sijui katika hii biashara yako ya mandazi tatizo gani ambalo unalipata hasa katika wakati huu?
Kiukweli hii corona virusi inaleta mambo mengi sana. Vitu vyote vimepanda bei, sukari imepanda bei, mafuta imepanda bei, hata farina yenyewe imepanda bei. Sasa kwa hiyo tukaona kuwa vitu vimepanda bei na tukaona kuwa kubaki nyumbani haina suluhisho yoyote ile. Tukaamua tupunguze mkono ili tuendelee tuna maisha.
Sasa dada Recho, kupunguza mkono kabisa, yani wateja huwa hawalalamiki sana kutokana na kupunguza yenu mkono?
Wateja kweli wanalalamika, ila wamezoea, wameona kipindi ambacho tunapitia, wameona tu kabisa ni kawaida, wananunua tu kama kawaida kama zamani.
Okay, asante sana dada Recho, nashukuru sana. Mimi naitwa Ramla Majaliwa.
Haya, na asante pia na karibu tena.
Asante. Dada, habari yako?
Mzuri dada, niko bien.
Uko bien? Unaitwa nani?
Naitwa Faida Mama Marcele.
Naitwa Faida Mama Marcele. Sasa da Faida Mama Marcele, nilikuwa nataka kuulizia kutokana na hii biashara yako ya avoka. Hii biashara yako ya avoka unafikiriaje na aiza inakusaidiaje?
Hii biashara yangu ya avoka inanisaidia juu mimi sina kazi ingine, ndio maana najitahidi kuvichuruza.
Sasa dada, umeolewa na una watoto?
Naolewa na watoto.
Sasa hii biashara yako ya avoka kweli inakupatia manufaa gani na familia yako?
Hii biashara vinanisaidia juu ule udogo udogo juu ya rasio, juu naona kama hakuna ingine hali yenye naweza nikaende tafutia.
Sasa dada, depuis ulianzia kufanya hii biashara yako ya maavoka, probleme gani wala shida gani ina ushagapata, ushagapitia kutokana na hii kazi yako ya maavoka?
Mwa hii kazi ya maavoka niko napata moruhombo ya mingi, matusi matusi, tukaniwa juu avoka koso taitia ikilala siku 2 naanza haribika, inaoza.
Wenyewe wanakutukana ni wanani? Wateja aiza kwenye unaendaga kurangua?
Wateja zaidi.
Wateja zaidi ndio wanakutukana kwa sababu unarangua mavoka zinakuwa zinaoza.
Akinunua hivyo anakuta inaoza, anajikuta anakuwa maneno maneno, ndo tabu ambayo unaipata katika kazi yako.
Ndiyo.
Sasa dada, nilikuwa nataka nikuulize, hapa mtaani kuna uvumi wa coronavirus. Hiyo coronavirus haikupatii tabu yoyote? Hiyo hali ya coronavirus haikupatii tabu yoyote kutokana na hii biashara yako?
Inanipatia tabu sana, maana nafadhaika kuona juu ikifika vile hakuna gisi tena kutafutia tena watoto juu ya kukula. Na hii biashara yo peke kufatana na corona virus naona kama haitawezekana juu shie bamwa tunazoea churuza mpaka ukate shantio. Sasa wakati yenye utakata shantio na corona inavuma vile, bana tukataza na mteja hata nunua kama ukukata shantio.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Dada, unaitwa nani?
Tulizo.
Tulizo. Dada Tulizo, umeolewa?
Hapana.
Haujaolewa bado, unasoma ai?
Nishasoma nikapata diplome, ndio hivyo naikala tu.
Sasa dada, nilikuwa nataka nikuulize kutokana na hii biashara yako ya chapati. Hii biashara yako ya chapati unafikiriaje? Kwa sababu wewe unasema umesoma ukapata diploma, lakini leo unajikuta unachuruza chapati. Kwa hiyo unaweza ukanifasiria kidogo?
Juu tunakosa makazi, abatupati makazi, tuko natafuta makazi tunazikosa, ndio tunaikala tu tufanye hii kazi ya mikono itusaidie hata hiyo kidogo.
Sawa sawa dada, nitaka kuuliza kutokana na hii matatizo ya corona virusi, unapata matatizo gani na hii biashara yako ya chapati?
Tunapata matatizo juu farine inapanda bei, mafuta inapanda bei, gisi tulikuwa na rangua iko ndio tena tuko na rangua, banaanza tuambia tutoke tusiku na churuza tena, hatujui gisi tutaishi sasa.
Sasa dada, nilikuwa nataka nikuulize, zamani ulikuwa unaranguaje na hivi unarangua?
Zamani tulikuwa nauza saki ya farine mu 15,000, lakini hivi tunaanza iuza mu 37,000, 38,000, 39,000.
Ah, pole sana dada. Sasa mnapata changamoto gani kutokana na hali hii?
Changamoto yenye tunapata maana tunaanza churuza hatupati faida. Uko unachuruza sasa uko unalungulia bure, uko na jikuta gisi unachuruza faida hakuna.
Sasa dada, we ambaye unasema ulisoma mpaka ukapata diplome, leo hii unachuuza chapati. Sasa unapata manufaa gani unapata kutupitia hii chapati yako?
Napata manufaa juu nikipata ile kidogo nashukuru na hiyo hiyo. Nakula na hiyo kidogo yangu nashukuru Mungu.
Sasa Datulizo, unashauriaje wale wa dada kama vile wewe, wa binti kama vile wewe ambao wanakaa nyumbani hawana kazi, wanakaa tu nyumbani bila kufanya kujishughulisha na kazi yote, unawashauriaje?
Mimi nawashauri bajishughulishe na kazi ya kidogo kidogo tu, hata kuchuruza ndazi, karanga, chapati inasaidia mtu. Juu kama uchuruzi vile saa zingine utaanza fa kazi ya kimalaya na juu unaona haupati ile sanfra, unaanza penda ufanye kazi yenye haiwezekani. Kumbe bajishughulishe na kazi ya mikono na inasaidia mtu. Sasa vile mimi yangu hapa siwezi lia sanfra juu nachuruza.
Sasa Datulizo, unalilia serikali kusaidie nini kutokana na hizi changamoto mbalimbali ambazo unazozipata hapa kwenye uchuuzi wako wa chapati?
Si tunapenda serikali itushushie maake itusaidie juu gisi dolari iko napanda na njo gisi vitu nayo viko napanda. Itusaidie kushusha dolare na sie tuangalie gisi tutakuwa napata ile kidogo kidogo.
Asante sana Datulizo.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama gisi nilivyokuambia niko kwenye Petro Congo, nilikuwa na hoji wa mama mbalimbali wachuuza biashara ya chapati na mandazi. Kwa kweli wamama hao wamenilalamikia sana, wamenipa malalamiko yao, matatizo ambao wanayoyapata kutopitia hii kazi yao ya chapati. Kwa hiyo serikali yetu ijitahidi sana kabisa kuwapigania wamama hawa, wanalalamika sana, vitu vimepanda bei, yani gisi walikuwa wanarangua zamani sio ndio gisi wanarangua hivi. Unajikuta ndazi ambao walikuwa wanauzisha 100 inakuwa 200, inakuwa 300. Kwa hiyo na wenyewe wanapata changamoto kwa sababu wengi wao wana familia, wengi wao wana watoto ambao kazi hiyo ya mandazi na chapati ndio inawasaidia kupata angalao ya kuwasaidia watoto wao. Kwa hiyo serikali yetu tunawaomba mjitahidi sana, mjitahidi sana kupigania haki ya wakina mama na muwasaidie sana kutokana na hizi biashara zao ndogo ndogo. Mama Jane pa Swede, na kuomba sana ujitahidi sana kutetea kina mama kwa sababu ni kina mama wa nyumbani na we pia ni wa hapa nyumbani. Na kwenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa wapenzi watazamaji wa ASOV TV. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa na kipindi chako ni Mwanamke Ndani ya Jamii, ni kipindi ambacho nakiendesha mimi, na nilikuwa nataka kumuona huyo Mama Sifa Nziko, Nakutakia kazi njema popote ulipo. Mama Chantal Bisengeta na kuona hapo USA, nakutakia pia kazi njema. Namuona huyu anaitwa Darishka, nakutakia pia kazi njema. Mama Jane, mama wa maendeleo hapo Sweden, nakutakia kazi njema. Naona wamama wote wa ASOV TV nawaambia nawapenda sana.